Mtoto mdogo aliyofariki anazikwa kwenye kaburi la futi 5. Je, mtu mzima anazikwa kwenye kaburi la futi ngapi?
Mtu mzima.
Yeah.
Sasa mtu mzima hapo inategemea, kwa sababu ule mtu si mzima.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtamweka kwenye kaburi atatulia vizuri, basi atazikwa kutokana na urefu wake mtakaompima.
Ndio.
Ila kwa sababu yeye ni mzima, huenda asitulie, kwa sababu si mnamlazimisha kumzika.
Tamvunja.
Yeye si mtu mzima, kwa hiyo huenda akawa anahangaika mara kakunja miguu kafanyaje.
Ndio.
Sasa pale ndio shida ya kutafuta vipimo.
Ndio. Basi shukrani sana, tuko pamoja mzee, umetisha, unyama ni mwingi. Asante sana. Hii ni Nia TV. Bwana, hii ni Nia TV. Imetisha. Usisahau kulike, kusubscribe, kushusha makomenti yako hapo mzee baba. Ulipo tupo. Mambo vipi?
Fresh mjomba.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima sio?
Mbona kinyonge?
Ah, maisha tu.
Maisha yanazingua uongo. Unakunjia kile kitu mzee. Unakunjia kile kitu.
Kitu gani?
Hebu tuachane nacho. Bwana, mimi na kiswali changu hapa ambacho kinanitatiza. Najua umesoma na mahesabu najua vizuri.
Yes, of course.
Mimi nahitaji kujua kuwa mtoto mdogo aliyofariki anazikwa kwenye kaburi la futi 5. Je, mtu mzima atazikwa kwenye kaburi la futi ngapi kiurefu?
Mtoto mdogo anazikwa kwenye kaburi la futi 5.
Ndio.
Mtu mzima atazikwa kwenye kaburi la futi ngapi?
Yeah.
Hapo ukiapproximate hapo.
Au nirudie tena? Ushanielewa.
Nimekuelewa.
Mtoto mdogo alikufa anazikwa kwenye kaburi la futi 5. Futi 5. Je, mtu mzima anazikwa kwenye kaburi la futi ngapi kiurefu?
Je, mtu mzima amekufa au hajafa?
Ai bwana, swali la kisomi hilo unaniuliza mjomba.
Hapana, la kawaida tu.
Au kwa la kawaida kutokana si ndo umelisema. Hiyo bwana itabidi leo watu wacheke tu, mimi sifahamu chochote hapo.
Kwa nini unasema watu wacheke?
Da, ndo maana nakwambia hilo umeniuliza swali la kisomi, yaani kwamba sifahamu.
Sawa, asante basi, tuko pamoja.
Haina noma.
Poa, nipe gwala hilo. Asante. Nahitaji kujua kuwa mtoto mdogo aliyofariki anazikwa kwenye kaburi la futi 5. Je, mtu mzima atazikwa kwenye kaburi la futi ngapi?
Mtoto mdogo wa kifa, mtoto mdogo wa
Mtoto mdogo yoyote ambao unajua anazikwa kwenye kaburi la futi 5. Je, mtu mzima anazikwa kwenye kaburi la futi ngapi?
Swali gumu sana hilo. Kwa sababu bibi unajua mtoto mdogo
So futi 7 anazikwa mtu mzima au 25.
mchanga, mtoto mdogo huyo pia ni. Mchanga yupi?
Wewe futi 5 unajua?
Futi 5, futi 5, futi 5 najua.
Sawa, mtoto mdogo alikufa anazikwa kwenye kaburi la futi 5. Je, mtu mzima atazikwa kwenye kaburi la futi ngapi?
Mtu mzima.